Laxy TV leo tumefika bwana maeneo ya Mbagala huku njia panda ya Chatembo kwa ajili ya kuja kumfuata mtoto ambaye ni shabiki kabisa wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni Fatiha ambaye yeye ni mtoto mdogo lakini anapenda sana mpira, anafuatilia sana mpira, kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu. Tuta tukazungumza naye kupitia Laxy TV. Mimi naitwa Murasa Sylvester, lakini mwenzangu kwenye kamera ni Jaden. Fatia, mzima?
Mzima.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Habari yako?
Salama.
Unajisikiaje na hali?
Najisikia vizuri japo kuwa tumekosa ubingwa.
Eti?
Yeah.
Poleni, ndio mpira lakini.
Ndiyo.
Hebu tuambie majina yako kabisa kamili, unaitwa nani yote ambayo unatumia shuleni?
Mimi naitwa Fatia Saleh Ramadhan. Nani? Mwalimu wangu ananiita eti Kagere.
Nani?
Mwalimu wangu ananiita Kagere.
Kagere. Eti, hebu tuambie basi wewe umeanza lini kufuatilia mpira mpaka sasa hivi umekuwa maarufu sana sasa hivi?
Nilianza kufuatilia mpira nilipokuwa na miaka 4. Ndo nikaanza kupelekwa uwanjani, mama akaniuliza timu gani? Mimi nikasema Chui, ndo baadaye nikajua kwamba timu yangu inaitwa Simba Sport Club.
Alivyokuuliza timu yako ukasemaje?
Timu yangu inaitwa Chui, mvo kwa mdogo bado sijui kutamka Simba Sport Club.
Kwa hiyo Simba umeipenda muda sana eh?
Ndio.
Sio wazazi ambao walikushawishi uipende.
Ndio.
Wazazi ndio walikushawishi?
Hapana.
Wewe mwenyewe tu. Kwa nini sio Yanga ikawa Simba?
I don't know, sijui. Because nimependa tu Simba kwa sababu rangi nyekundu inamaanisha nguvu na mshikamano. Ndio maana yani sijui kwa nini siwezi kuoyama Simba, maana moyo wangu shenga kuna Simba. Ndio maana moyo wangu sana sana, hata kama tukifungwa navumilia, tukishinda nafurahia, tani yangu na tania. Ndio maana siwezi kuiacha Simba.
Baba, mama wote wanashabikia Simba.
Ndio.
Unajua huku ni mbali, umeona? Kwa hiyo wako unatoka huku unaenda mpaka kwa Mkapa kuangalia mpira tu.
Ndio. Hata kama tukipata matokeo mabaya siwezi kujilaumu kwa sababu nimeenda kuisupport timu yangu. Ndio maana siwezagi kujilaumu eti tumefungwa, eti nijilaumu kwa nini nimeenda wakati nilienda kuisupport timu yangu.
Kwa hiyo ikifungwa yote matokeo unayapokea.
Ndio.
Mchezo gani ambao Simba ilicheza ikafungwa afu ukaumia sana?
Yani tulivyokuwa South Africa. Lakini sikuilaumu, imejitahidi. Maana huko tumefunga kimoja, lakini wao wamefunga magoli sijui mangapi nishasahau. Walifunga moja wakaongezea na mikwaju ya penalty.
Timu gani unaikumbuka waliocheza nayo?
South Africa, Orlando Pirates na Kaizer Chiefs
Unakumbuka walifunga goli ngapi?
walifunga goli 4.
Kaizer Chiefs, ndio?
Ndio. Na sisi tukaja tukafunga goli 1.
Uliumia sana eh?
Tulivyofunga, lakini tulivyokuja huku tulivyofunga nilifurahi japokuwa tulifungwa 4.
Kwa hiyo kila mtu akiwa nyumbani waga ana umuhimu mkubwa sana, anapambania sana timu yake ili iweze kushinda. Umeona wao walivyojitahidi, wamefunga kwao na nyie wamekuja kuwafunga kwenu, si ndio?
Ndio.
Ehe, hebu tuambie basi uko shule sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Darasa la 4. Hongera mwana.
Asante.
Ehe, huko shuleni hamna watu ambao wanakutaniaga sana kwamba wewe ni shabiki wa Simba sijui ni nini, hamna wanafunzi kama hao?
Wapo.
Wanasemaje?
Sasa siku yetu tulivyofungwa akaanza kusema huyo amefungwa, Faisal kapiga sijui hivi hivi hivi. Alikuwa ananitania, lakini mimi hata sikujali, sikuumia. Maana naamini timu yangu inaweza kurekebisha yale makosa yake na kufanya vizuri.
Lakini sasa hivi haujaumia, umetolewa kwenye FA juzi hapa, mmefungwa na mtani wenu, bado tena kwenye NBC na penyewe hamko vizuri sana. Maumivu yapoje jamani? Hebu tuelezee hisia.
Lakini mimi nafikiri tutaweza.
Maana tumemwachia kwa sababu sisi misimu minne mimi ndo naanza kuwa na akili. Yanga tulikuwa tumechukua, yani sisi Simba tulikuwa tumechukua ubingwa. Lakini si binadamu, kila mtu sana moyo. Tumemwachia mtani wetu na yeye aridhike.
Mmemwachia amepambana.
Tumemwachia.
Sio kweli. Fatia bwana, sawa, eti mmemwachia mtani wenu. Tumeambiwa kama wewe ni shabiki mkubwa sana wa Bernard Morrison, si ndio?
Ndio.
Mpaka tunaona na begi hapa umemwandika, umeweka picha ya Bernard Morrison na wewe kwa pembeni. Hii picha kama wanafunzi wako wakikuona nayo hivi umebeba begi li shuleni, hawakutanii?
Wanitania, lakini zamani anasema huyu babangu, nikamwambia ni rafiki yangu, wengine anasema ni uongo. Naomba ukweli ni rafiki yangu. Watu wengine anashangaa. Wengine anatania huyo ni wa kwetu Yanga, lakini nyie mnamchukua. Lakini mimi naangalia tu, they don't know, hawajui tu.
Eti ushakutana naye Morrison
Ndio nilivyokuwa darasa la 3 alikuja huku kwetu
huku kabisa huku Mbagala?
tulivyokuwa tunakaa Ukonga Banana Airport. Alikuja kwetu akaja akasema hivi ataniahidi atakuja tena kunitembelea.
Akaja.
Hakuja kwa sababu ukiwa unacheza mpira lazima uwe busy. Labda upate mapumziko kidogo ya bahati, lakini lazima muwe busy na mnafanya mazoezi, hamchoki. Labda mende nyumbani kwenu kambini mnapumzika, wengine mfanye mazoezi, ndio hivyo.
Kitu gani ambacho wewe ulijisikia faraja gani baada ya kumuona Morrison amekuja kukuona wewe?
Nijisikia faraja kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Nilikuwa namuona tu kwenye TV na uwanjani anavyocheza. Yeye ni mchezaji bora, ana confidence, lakini pia ana vituko. Kwa hiyo ndio maana nimempenda, yani na faraja. Yani natamani aje tena nimuone.
Msimu huu sasa hampo naye, ameondoka. Kwa hiyo inakuwaje, mapenzi yanakufa au mapenzi yanaendelea?
Ayafi ni mpira ni kazi. Anaweza kwenda Mtibwa, aende Yanga, aende timu yote, lakini urafiki bado upo. Urafiki hauwezi kuvunjika.
Sasa ikitokea akaenda labda Yanga au akaenda Azam, ina maana utabadilisha sasa hapa begi tena tuweke jezi ile ya Azam afu na Fatia hapa amevaa jezi yake ya Simba, inawezekana?
Siwezi kubadilisha hata kama
Kwa nini?
labda niweke t-shirt ya kawaida mimi na hii, lakini siwezi kubadilisha kuweka timu nyingine. Lakini urafiki bado upo, hauwezi kuvunjika kisa kwenda sehemu gani. Urafiki hauwezi kuvunjika kwa sababu wewe ukiwa na rafiki yako akienda kwa rafiki wengine, urafiki hauwezi kuvunjika, maanake nyie ni marafiki wa upendo, hamwezi kuachana, mnaidiana. Urafiki hauwezi kuvunjika hata kama akienda timu yoyote, hata South Africa timu yoyote, lakini urafiki bado upo.
Kwa hiyo hii picha alikuwekea nani hapa?
Waliniprintia Vemas bag. Nini, wana print mabagi, wanatengeneza hata picha nini ya wewe sijui na mtu gani unampenda. Pia wanatengeneza kwa haya mabegi kwa shilingi 30,000.
30,000. Kwa hiyo wewe ndio uliwapelekea picha ya kutengenezea.
Wao walinitengenezea, aliona Instagram, wakaniletea kama zawadi.
Unasoma shule gani?
Nasoma shule ya Chatembo Primary School.
Chatembo. Kumbe yuko hapa hapa karibu na nyumbani. Kwa hiyo unaenda tu na kurudi, sio mbali.
Ndio.
Sawa. Ehe, tuambie basi sasa hivi tumeona timu ya Simba imekosa ubingwa. Kuna wengine wanasema kwamba hivi wachezaji ambao waliopo sasa hivi sisi hawatufai. Wewe kwa upande wako unaonaje?
Wasiwalaumu wachezaji, walaumu viongozi. Lakini pia wanajituma.
Walaumu viongozi?
Yani wasiwalaumu wachezaji, yani wachezaji wanajituma, lakini pia nini, kocha asimlaumu, kocha hana makosa yoyote. Na bora tu angerudisha ile kocha viungo, yule kocha wa zamani. Wachezaji wanaumia, wanaingiza wengine walikuwa bado nini, wanahitajika kustaafu.
Ndio. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaonaje sasa wachezaji gani ambao unaona kwa upande wako wewe wangeachwa kwa msimu huu waje wachezaji wengine?
Wale wa zamani
Kama nani?
Kama Bocco.
Kwa hiyo unataka Bocco aondolewe msimu ujao asiwepo Simba?
Na yes, kwa sababu anatakiwa kustaafu sasa hivi. Yaani anatakiwa kwanza kashazeeka, yaani misimu mingi anacheza anajitahidi, sasa hivi anatakiwa kustaafu.
Wewe Fatia, wewe Bocco amezeeka wewe.
Yes, I'm thinking by that. Namuona kama kazeeka.
Mchezaji gani mwingine?
Mwingine kama nani yule, nisha forget jina lake, lakini anatakiwa pia yeye aondoke.
Nimesikia Bwalya naye anaondoka.
Bwana anatakiwa aondoke. Maki mapepe. Hata atuli na mpira.
Kwanza pia ameshabadilika, amesema hatuli na mpira.
Ndio.
Sasa hivi sasa basi maandalizi ya kuelekea kwenye msimu ujao yanaanza. Sasa hivi nani target kubwa mmeipoteza kwa huku nyuma. Sasa hivi wa viongozi wanaangalia kabisa asilimia kubwa kimataifa na wanaangalia kabisa msimu ujao waanze kusajili wachezaji wengine. Wewe ulikuwa unawaambiaje viongozi warekebishe wapi, wafanye nini ili waweze kufanya vizuri msimu unaokuja?
Warekebishe kuna viungo. Maana viungo ndo navifanya upate confidence na ubongo unasafirisha taarifa kwenda kuna mikono na sehemu zingine za kwenye parts of the body. Ndio maana rekebishe kuna viungo na pia kuna nini, kuna wachezaji bora wa zamani watoe waeke wapya. Na wapya pia wao wafanye nini? Wafanye mazoezi sana ili wapate confidence waje kucheza kwenye msimu ujao.
Pablo Franco ameondoka Simba. Wewe ulivyopata hizo taarifa ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya, singemlaumu kocha. Kocha hana makosa yoyote.
Sasa hapo mwenye makosa ni nani tumlaumu jamani?
I don't know, lakini kocha hana makosa yoyote. Lakini ndo basi tena kashaenda, tunatafuta sasa nini kocha mwingine aje.
Au kocha wa viungo uliomsema na yeye.
Arudi. Cause yeah, alikuwa anafanya viungo vyao viwe vizuri, viwe vina confidence, hata kama nini, hata kama akichoka lakini bado ubongo unasafisha taarifa huenda kuna viungo vingine vya mwili, anaenda anapambana, anafunga goli, ndio hivyo tu.
Kwa ulikuwa unaomba uongozi wa Simba walete nani kocha mwingine mpya wa viungo ili aweze kuwasaidia wachezaji wawe kuwa fiti, wawe kuwa na confidence uwanjani, si ndio?
Ndio.
Jambo jingine ambalo naweza tukazungumzia, wewe nikikwambia sasa hivi utaje kikosi cha Simba ambacho kinaanza, unaweza kuwataja?
Au baadhi yao.
Umewasahau wachezaji wote wa Simba?
Yeah.
Wewe jamani, shabiki wa Simba unasahau wachezaji?
Siwezi kusahau, lakini wengine siwajui kidogo majina yao.
Mchezaji gani sasa unayemfahamu?
Mimi Peter Banda, Pape Ousmane Sakho na Saido Kanut na Med Kagere na mwingine simsahau. Kwa nini namsahau?
Yupi? Upoje nikusaidie. Anacheza sehemu gani? Nafasi gani anacheza?
Taje Luanga, mwingine Clatous,
Umemsahau hadi golikipa.
Beno Kakolanya na Aishi Manula, na mwingine Tadeo Lwanga.
Umemrudia huyo.
Ai, nimesema pale kwa Clatous.
Umemtaja wa kwanza kabisa. Umemtaja.
Nimemtaja wa kwanza ni nani? Peter Banda. Wengine kama nasahau.
Umewasahau. Mfano kama Simba ikiwa inacheza, wako unaangalia mpira?
Ndio naangaliaga mpira kama wa nchi ya nje tuna kingamuzi cha Azam tunaweza kuangalia. Kama huku huku nyumbani naweza kwenda saa nyingine, kama Jumapili siwezi kwenda. Maana nini, Jumatatu la 4 tunatakiwa tufike haraka shuleni.
Aha.
Siku nyingine tu tofauti kama mkinani, tofauti kama hamjaenda nani, hamwendi shule. Yaani
Tuendage shule Jumapili, tutahitaji kupumzika ili tupumzishe akili. Labda zisiwe nini zamani tulikuwa labda iwe emergency niage shule ndio nitakuwa ninaweza kwenda shule, kwenda uwanjani.
Kwani shuleni unakuwa wangapi kwenye mtihani?
Nilivyokuwa la chekechea nilikuwa mtu wa tatu. La kwanza nikawa mtu wa pili, la pili nikawa mtu wa pili, na tatu nikawa mtu wa tatu. Bado la nne sasa kuna nini kufanya mtihani wa moko na taifa.
Hongera sana, natamani kusikia siku moja ukuwa mtu wa kwanza.
Asante.
Eti? Ehe, hebu tuambie waambie basi mashabiki ambao wanamfuatilia Fatyhiya, waambie kitu kuhusiana na timu yao ya Simba.
Wasivunjike moyo, timu nini kunaweza kuna mpira unaweza kushinda, mnaweza kudraw na mnaweza kufungwa. Sasa tusivunjike moyo, tunaweza kupambana na kuchukua ubingwa wa msimu unaofuata. Tusivunjike moyo, mimi napenda na nataka waendelee kuisupport Simba na mimi nitaendelea kuisupport Simba na watu wote wamsupport, wasupport kocha anaokuja na wachezaji wengine wanaokuja na wachezaji wapo kwenye timu wa support sana, wasivunjike moyo, waendelee kuwa brave.
Wow, shukran sana Fatyhiya.
Asante.
Majirani!